Hakuna tena mambo ya evictions katika Nairobi. Kama kutakuwa na maneno, ni maneno ya relocation ambayo itakuwa ni kwa utaratibu bila ya mwananchi kuvunjiwa.
Na mtazamaji, na wafanyabiashara katika soko la Githurai walifunga barabara jana jioni kulalamikia ubomoaji wa vibanda vyao vilivyoko kando ya barabara. Mamlaka ya barabara kuu nchini imebomoa vibanda hivyo vilivyoko kando ya barabara ili kupisha upanuzi wa barabara. Hata hivyo, wafanyabiashara hao wanadai kuwa kuna njama ya kuondoa ili shughuli za ujenzi wa kibinafsi zifanyike. Takriban wafanyabiashara 1600 wameathirika na ubomozi huo ambao baadaye ulifanyika usiku.
Ni kidogo. Wafanyabiashara hapa ni wengi, si ni kweli? Tuseme tu ukweli. Ile soko haiwezi tosha, si ndio? Ni kidogo. So hapo tuko na ardhi na hata hii nyumba hii imeandikwa cooperative tumenunua. Tunataka kujenga sasa soko kubwa kuanzia hapo mpaka ishikane na ile. Na mimi namwambia Bwana Hinga na Bwana Njeru, Njeru ambaye ni waziri wetu wa hapa ambaye anasimamia mambo ya housing, na Bwana Hinga yuko hapa, huyo mtu wako na kilo mingi yako hapo. Huyo mungwana nimemwambia ndani ya mwezi moja wawe wametangaza kandarasi ya kujenga phase 2 ya hiyo Githurai soko ambayo tumefungua leo. Na waziri, mtafute mtu wa kandarasi ambaye atajenga soko hiyo kwa mwaka moja peke yake, iwe imekamilika, ndio turudi hapa. Wale wafanyabiashara watapata nafasi katika ile soko kubwa, pia tutaongezea hawa katika soko hii hapa chini.
Kwingineko mtazamaji, soko la Githurai 45 leo limegeuka kuwa kifusi cha huzuni baada ya mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA kutekeleza agizo la kuondoa miundo yote iliyojengwa ndani ya hifadhi ya barabara. Hatua hii ililenga kurekebisha masharti ya usalama na uhuru wa barabara, lakini imewaacha wafanyabiashara wengi wakiwa na hasara kubwa. KENHA iliwapa wafanyabiashara notisi ya siku kadhaa kabla ya ubomozi, lakini licha ya tahadhari hiyo, wengi wao walibaki kwenye eneo hilo. Swali ni je, kwa nini wafanyabiashara hao hawakuhama kwa wakati? Je, walikosa njia mbadala au ni upungufu wa ushauri na taarifa uliowasababishia kubaki licha ya notisi? Susan Waweru yupo eneo la tukio na ana taarifa za kina zaidi kuhusu hali ya sasa ya soko hilo. Susan?
Naam, asante sana Ruga, na kama unavyoona hii ndo hali hapa Githurai, na hapo awali kuliweza kutokea hali ya taharuki ama ukipenda ya vurugu, wakazi na wanabiashara hapa wakiwasha tairi mioto na kufunga barabara, na baada ya muda mfupi tuliweza kuwaona maafisa usalama ambao waliweza kukuja na kuwatawanya kwa kupiga mitutu ya risasi juu angani pamoja na vitoza machozi. Na Ruga, ningependa kukujuliza kuwa ubomoaji huu ni sehemu ya juhudi za shirika la barabara kuu nchini KENHA za kujenga vituo rasmi vya mabasi.
I am tulieni, tulieni. I am the standing member of parliament here, kijana mdogo, since the other one is sitting. Now, on the issues concerning this demolition, nataka nianze na kusema hivi. Si ati sisi hatukuwa tunajua tuko kwa barabara, si ndio? Lakini serikali imefanya nini ili ibomolea hawa watu? It was supposed kututafutia an alternative. Kuna soko ambayo ilijengwa pale, kuna soko ambayo ilijengwa pale. That market can only accommodate 2000 to 2,700 members of this unit. Tuko kutoka huko chini tuko almost 12,000. Now kama hii ndio barabara ya Singapore, sisi Singapore yetu yenye tunajua ni hii yenye tunapata haya mapato hapa hivi. Hawa vijana nimeona juzi president anaenda kuempower vijana. Nataka nimwambie, unaona kujenga a structure yenye ilikuwa hapa it costs more than 10,000. So ile kazi rahisi kijana anaweza fanya hapa ni kununua trolley na aweke mayai. Na kama hii ndio wanaharibu, sisi watu wa Githurai tutaenda wapi? Na tunasema ni one time.
Na Hali ya mshike mshike bila shaka mtazamaji, hao ni wakazi pamoja na wafanyabiashara huko Githurai baada ya soko hilo kubomolewa. Basi mtazamaji, mwanahabari wetu Susan Weru bila shaka kama ulivyoona amekita kambi katika soko hilo na atakuwa akituletea hisia zaidi kuhusiana na ubomozi huo mtazamaji, na tutazidi kuifuatilia taarifa hiyo kwa ukaribu zaidi. Mtazamaji, hali ya mshike mshike ilishuhudiwa katika eneo la Mto Nithi, kaunti ya Tharaka Nithi, waandamanaji na maafisa wa polisi wakikimbizana mchana kutwa Alhamisi na kutatiza pakubwa usafiri. Kwa mujibu wa waandamanaji, hali mbaya ya barabara iliwachochea kuandaa maandamano hayo. Hata hivyo, maandamano hayo yameleta sura tofauti, kwani walichoma afisi za serikali.
Baadhi ya barabara wanazozitaja zilimulikwa pakubwa katika mkutano kati ya viongozi na wananchi Oktoba mwaka 2025 katika hafla ambayo iliongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki.
Ile ambaye tunaambiwa inafufuka, inakufa, inafufuka, inakufa. Juzi tunajua contractor alilipwa first installment, akakuja akafanya grading, kutoka hapo akaenda tunasikia na service machine. Sasa tunajiuliza hizi machine kwanza zinaservisiwa siku ngapi?
Ikiwemo barabara ya kutoka Midhero kwenda Gyampampo kwenda Kamashuku kule juu. Hizo barabara zote msilaumu hao viongozi, munilaumu mimi.
Hapa naibu rais akijikanga kwa mafuta yake na kujitwika jukumu mzima mzima. Kindiki alisema ujenzi wa kivuko kipya cha magari cha Nithi ni kipaumbele ambacho kulingana na rais kinastahili kukamilika kabla uchaguzi ujao.
Msilaumu governor, msilaumu senator, msilaumu women rep, msilaumu wajumbe, msilaumu MCAs, mulaumu mimi.
Washukiwa wawili waliohusishwa na uporaji wa simu waliuawa na umma hapo jana hapa jijini Nairobi. Wawili hao walihusishwa na genge lililowavamia kwa kutumia bodaboda na kuwapora wapita njia wakiwemo maafisa wa polisi. Polisi wanasema washukiwa kadhaa wamekamatwa na wanawasaka wengine waliohusishwa na tukio hilo baada ya hafla ya Rais William Ruto ya kukagua mradi wa maji taka eneo la Lakisama. Willy Lusige anaarifu mengi.
Saa chache baada ya hafla ya rais jijini Nairobi siku ya Jumatano, wahuni waliokuwa wameabiri bodaboda walianza kuwavamia wapita njia katika maeneo tofauti ya jiji. Kuanzia mtaani Lakisama hadi Thika Road, Westlands, Chiromo, Kileleshwa na Kilimani, wahuni hao waliwapora watu ovyo, wakiwemo maafisa wa polisi waliokuwa kazini.
Sasa unajua ni wengi.
Mwanamke huyu anasema alivamiwa nje ya kituo cha polisi cha Muthaiga.
People who yesterday were robbing people after the function, whether you defined it as a goon or a criminal, any person who perpetuates that kind of a crime, including those ones of yesterday and even the previous ones, those people should face the law.
Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Eliud Lagat amesema wote waliohusika watachukuliwa hatua.
We are going to do what we can to make sure that this emerging crime is going to be dealt with with the force that it deserves.
Amesema uchunguzi unaendelea kubaini iwapo wahusika ni wahalifu wa kawaida au waliochochewa kisiasa. Polisi wanasema washukiwa wawili waliuawa na wananchi Kilimani, watatu wakikamatwa pamoja na pikipiki tano. Baadhi ya walioripoti kuvamiwa ni maafisa wa polisi waliokuwa wakilinda Thika Road wakati msafara wa rais ulipopita. Washukiwa watafikishwa mahakamani siku ya Ijumaa.
Anybody who have had or who experienced that kind of a problem, this is a two-way engagement where the other side of a persons that who got affected should be able to make a complaint of an official, enter an OB so that we can have investigators follow through.
Si mara ya kwanza tukio kama hili kushuhudiwa. Mwezi Machi mwaka jana, wafanyabiashara na madereva katika barabara ya Thika Road na ile Outer Ring walipata hasara kufuatia vurugu zilizozuka baada ya ziara ya rais mtaani Mathare na Ruaraka.
Hapa nje ya police station.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Yes, it is true. It is possible that we have tear gas canister in the wrong hands, because in some instances, even where police presence was not, we don't have police presence, we've seen tear gas being used in rallies, and the Inspector General of Police is investigating all those incidences to see whether There are some civilians who have tear gas, and these are resources that are not supposed to be in civilian hands, or whether they are police officers who are colluding with civilians and giving them tear gas canisters. It's the same problem. It's not unique to tear gas only. People are having bullets in this valley, and bullets that are supposed to be in the hands of security officers. They have guns, even worse ammunitions like guns, who are not supposed to be in civilian hands. So the same way guns and bullets are in wrong hands here, we have witnessed situations where tear gas canisters are in the wrong hands of civilians. Some we are told, when I inquired, some we are told the ones that are not detonated during riots and so forth, already used by police officers, we are told there are some civilians who keep them for purpose of using them later. But also it is very clear that somebody somewhere is giving out tear gas canisters to the wrong people who are using them in these rallies. I can tell you for sure it is not police officers who are using those tear gas. And they are not used under the command and the direction of the police officers who are in command, including the Inspector General of Police. And therefore, investigations are being carried out. The same way we're investigating those who have bullets and guns, those who have tear gas canisters in the wrong hands must be investigated. Yeah.